Akina mama oye! Magufuli oye! Mimi naitwa Jenista Mhagama, ni waziri wa nchi kwenye ofisi ya waziri mkuu, na kupitia ofisi ya waziri mkuu na halmashauri yetu na wadau wetu ubalozi wa Denmark, ndio tumetumwa na Rais Magufuli tukaja kujenga hili soko hapa, kuwatoa huko kwenye marungu kuwaleta wapi? Hapa. Magufuli oye! Na mimi leo nimekuja kukagua kuona kama soko linafanya kazi vizuri na wafanyabiashara, na hasa nyie akina mama wenzangu kama mko salama. Kwa hiyo tumeona hapa mambo yanayowasumbua. Swala moja linalowasumbua ni barabara, daladala, magari na pikipiki zinapita hapo wakati nyie mmeanza biashara. Mkuu wa mkoa amesema tumekuja leo, kuanzia leo tumemwagiza mkurugenzi, soko litafunguliwa saa 10:30, halifungwi mpaka saa 5. Mbona mpige makofi? La pili, tumeagiza waliotujengea mradi wajenge geti pale. Kwenye geti linaloingiza magari bila utaratibu, tunajenga geti, mtakuwa mnafunga kufuli wenyewe, hakuna cha gari ya serikali wala gari ya mtu yoyote kuingia mpaka mmalize biashara.
Asante sana, asante sana. Asante.
La tatu, mmezungumza habari ya ushuru. Mmeona kule juu Mheshimiwa Rais ametoa vitambulisho, si ndio? Vya kuondoa ushuru. Sasa hilo namwachia Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkurugenzi, watakuja kutengeneza utaratibu wa kuondoa ushuru kwa utaratibu ambao utawekwa na serikali. Hiyo watakuja kuwapa taarifa na watakuja kuwatengenezea utaratibu. La nne, tumekagua leo, tunataka kwanza tumalizie kutengeneza soko lenu mpaka kule mwisho, kusudi muongezeke watu wengi, wanawake wengi wafanye biashara hapa. Serikali ya Rais Magufuli inawajali wanyonge, na ndio maana tukaamua kutengeneza miundombinu hapa ili wanyonge wapate nafasi. Kwa hiyo habari ya kuboresha ndio tumepita kuangalia. Baada ya kukagua, tuone nini kinachoweza kufanyika akina mama eneo lao la kufanyia biashara liweze kuwa bora zaidi. Akina mama oye! Magufuli oye! Mkuu wa mkoa oye! Na mimi oye! Nimefurahi sana kuwaona na nimefurahi sana kuona akina mama na vijana wengine mnafanya biashara hapa. Kwa hiyo serikali iko sikivu, serikali iko pamoja na nyie. Tunawashukuru sana, jioni njema.
Asante.